Tumepita Mlandizi na sasa tuko hapa. Sasa kama ambavyo nimesema mwanzo, dhumuni la ziara yetu ni kuweza kuangalia uzalishaji wa umeme, upatikanaji wa umeme katika mkoa wa Pwani, kuangalia hii miradi mikubwa ambayo inafanywa na serikali yetu ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na umeme wa kutosha na hususan mkoa wetu wa Pwani. Tumeanza pale Chalinze, pale kuna substation kubwa. Nimeeleza mwanzo kwamba substation ile itajengwa kwa awamu mbili. Phase 1 itakuwa ina megawatt 1000 na phase 2 1115, na itaweza kuhudumia, itapokea umeme mkubwa wa KV 400, ambao mwingine KV 400 utakwenda Dodoma na mwingine utawekwa kwa kiwango cha KV 220 ambapo utakwenda Dar es Salaam, lakini na KV nyingine kilovolt 220 kwa ajili ya kwenda upande wa Bagamoyo, na kuna kilovolt 132 kwa ajili ya laini nyingine ambayo inakuja mpaka maeneo huko ya Mlandizi. Na thamani ya mradi ule ni bilioni 130 na ina mkandarasi wa Kichina, na tunatarajia mradi ule utakamilika ifikapo mwezi wa kwanza mwaka 2023 kwa phase 1. Na ile inachukua umeme ambao unatoka Nyerere Hydropower Project Rufiji, unafika pale ndio unawekwa katika utaratibu wa matumizi ya kawaida, na utaona ile ambayo itakuwa inakwenda Dar es Salaam utarudi mpaka Mkuranga, utakwenda mpaka Kibiti na unarudi tena kuungana na Nyerere Hydropower Project. Kwa hiyo inakuwa kama ni circuit na pale ni loop kwa ajili ya swala la umeme. Lakini tumeona pale Mlandizi kile kituo sasa hivi kinazalisha MV 120, na tunatarajia mwezi wa 9 tayari kuna ukarabati mkubwa, maboresho, kukiongezea uwezo kupata MV 90, ikiwezekana zinaweza kuwa 180, tunaomba ziongezeke 90 tena ili zipatikane MV 300 kamili. Na tunatarajia ukweli mradi ule maboresho yale na upgrading yake iweze kugharimu takriban bilioni 20. Sasa huu mradi wa Luguruni ni bilioni takriban 15.5 hivi, karibu bilioni 16. Na huu unaona una megawatt 76 kama 77 ambavyo ni MVA 90 180, ziko generator mbili kwa 90 kwa 90, na tayari unaona hapa kuna dedicated line ambazo zinakwenda mpaka pale Tamko na maeneo mengine. Kwa hizi ni jitihada ambazo mheshimiwa wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, anafanya kuweza kuboresha swala la umeme katika mkoa wa Pwani. Lakini tunafahamu tayari kuna mradi unaendelea pale Mkuranga wa takriban bilioni 50, kuna kujenga substation nyingine na kuna substation nyingine itajengwa eneo la viwanda Zegereni bilioni 25. Na tunategemea vile vile eneo la Kwala pale kuna utaratibu unafanyika huko katika hatua za mwanzo, za mwisho wanamalizia makubaliano ili pale penyewe paweze kupata tena kuzalisha umeme kwa ajili ya viwanda. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa niaba ya wakazi wa Pwani, kwa niaba ya Tanzania kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya kumalizia miradi iliyoanza na kuanza miradi mipya mikubwa. Especially wakazi wa mkoa wa Pwani tunamshukuru sana kwa sababu alieleza dhamira yake ya kufungua mkoa wetu, kuhakikisha kwamba unakuwa mkoa wa kimkakati upande wa uwekezaji, na alieleza dhamira yake kwa ajili kuhakikisha mkoa unapata nishati ya kutosha, unapata maji ya kutosha na unapata miundombinu ya barabara ya kutosha, na yote sasa yanatekelezwa. Tumeona hata barabara zinajengwa. Kwa mfano Zegereni kuna kilomita 12.5 inajengwa barabara pale, inaanzia Makofia inazunguka, inaanzia Madafu inazunguka mpaka viwandani na kuja kutokea pale Misugusugu. Kwa kila ambalo Mheshimiwa Rais wetu amesema, kwa kweli tunaona linakwenda vizuri. Leo tuko katika ziara ya umeme na tunaamini miradi hii inapokamilika, basi wananchi watapata umeme wa kutosha, huduma za afya, vituo vya afya, hospitali, zahanati, mashule yatapata umeme wa kutosha, lakini na kubwa zaidi hata viwanda vyetu, uwekezaji katika viwanda. Kuna viwanda vinahitaji umeme ili viongeze uwezo wake wa kuzalisha, lakini na viwanda vipya. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kuwaambia Watanzania na hata wote ambao wanasikia wanatutazama leo na wawekezaji kutoka ndani na nje ya nchi. Mkoa wa Pwani changamoto ya umeme inakwenda kuwa historia na bado ni mkoa bora kabisa, the best destination for investment. Njooni mwekeze katika mkoa wa Pwani. Serikali inafanya jitihada kubwa sana kuboresha upatikanaji wa umeme. Sio
Lengo ni zuri kwamba wananchi au wateja wetu kuhakikisha kwamba sisi tunawapa umeme wa uhakika. Kwa hiyo yale matatizo ambayo yalikuwepo ya kukatika kwa umeme, matatizo ya pengine kunatokea hitilafu, tunashindwa kupata umeme kutoka eneo lingine, yote sasa yanaelekea kuisha kwa sababu kituo hiki cha Luguruni kinasaidia kwa sasa, kinalisha katika eneo letu la Kiluvya, eneo letu la Maili Moja, eneo letu la Pangani, Lulanzi, kwa Matias hadi Kongowe. Kwa hiyo wateja wote wa maeneo haya saizi wanatumia umeme wa kutokea Luguruni. Lakini pia kama itatokea hitilafu yoyote, aidha imetokea Luguruni, tuna uwezo wa kuwalisha umeme kutokea kituo chetu cha Mlandizi. Kwa hiyo hii imekuwa inasaidia kwamba kunaweza kukawa na vyanzo mbalimbali vya kupata umeme. Hitilafu ikiwa upande mmoja, tunahamia upande mwingine. Lakini pia watu wa viwanda wamekuwa wakilalamika umeme mdogo, hasa maeneo ya Tamko wamekuwa wakilalamika umeme mdogo kwa sababu ulikuwa unatokea kilomita kama 24 kutoka Mlandizi hadi Maili Moja pale Kibaha. Sasa ni kilomita 10 tu. Kwa hiyo tunaamini umeme umeimarika vizuri na wanaendelea kutumia umeme vizuri. Na kama kuna changamoto yoyote wasisite kutupigia, kutufuata ofisini, kutuandikia taarifa. Sisi tupo tayari kuwahudumia kwa sababu tunaamini ni wateja wetu na wana haki ya kupata huduma ya umeme. Lakini kwa vituo hivi ambavyo vimejengwa, basi zile changamoto nyingi zinaenda kuisha, kama sio kutokomea kabisa, lakini angalau asilimia zaidi ya 98 tuna uhakika wa kuwasupply umeme.
Ukishashuka 220 kaskazini mwa eneo letu kuna line nadhani tunaiona hii juu. Hiyo line hii huko inatoka Morogoro. Hizi line mbili zinatoka Morogoro zinaenda Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa sababu huu umeme unatoka kwenye uzalishaji, tutakata zile line kwanza, badala ya kwenda moja kwa moja zitaingia kwanza hapa, alafu ndio zitaenda kule. Kwa ule umeme ambao unazalishwa Julius Nyerere, mwingine utakuwa unaenda Dar es Salaam, mwingine utakuwa unaenda Morogoro na mikoa mingineyo. Pia tutaupoza umeme wa 220 kuja 132 pia, ambao ndio eneo hili hapa itakuwa 132. Kwa nini tulishusha 132? Kwa sababu kule kaskazini kabisa kama tunaona vizuri kuna laini nyingine ile ndogo inapita. Kwa tulitaka na yenyewe pia tuongezee nguvu Mlandizi. Kwa itaingia kwanza hapa, afu umeme tutapeleka Mlandizi. Na tuliposimama hapa ili eneo tutakuwa na kituo cha uongozaji hiyo mitambo. Kwa kizungu tunasema control room building. Kwamba hayo manje ni mitambo tu, lakini akili yote na brain yote ya hiki kituo itakuwa hapa. Kwa wale waongozaji mitambo yetu, yani operators, watakuwa kwenye hilo jengo ambalo lina hadhi ya ghorofa juu na chini. Pia ujenzi wetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umegawanyika kwenye section tatu. Pamoja na kituo, pia tuna barabara ya kiwango cha lami. Nadhani tumepita tumeona kama kuna watu wanachimba. Kwa pale ambapo tumepita kuchimba, kutakuwa na kiwango cha lami cha mita 750 kutoka barabara kubwa ya kwenda Morogoro mpaka hapa. Hiyo ni eneo la pili la ujenzi. Ujenzi wa tatu, tutakuwa na nyumba 9 za wafanyakazi ambao watakuwa wanaongoza hii mitambo. Mheshimiwa.
Mradi huu unajumlisha ujenzi wa transforma mbili zenye ukubwa wa MVA 90 kila moja, ambayo sawasawa na megawati 76.5 kwa kila moja. Na kituo hichi kitakuwa kina matoleo 6 ya msongo wa kilovolti 33, ambao katika matoleo 6, matoleo matatu yataenda katika maeneo ya mkoa wa Pwani na matoleo matatu yataenda katika maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam. Na faida ya mradi ni kuboresha na kuimarisha upatikanaji wa umeme katika mkoa wa Pwani na Dar es Salaam, kwa maana kwamba kuongeza interconnection ya networks kwenye vituo ambavyo tunavyo tayari kama cha Mlandizi, cha Chalinze, ili baadaye viwe vituo hivi vya interconnection ya network, ili umeme ukitokea labda upande mmoja kuna hitilafu, upande wa pili uweze kulisha umeme katika lile eneo. Kwa hiyo tuna minimize ile usumbufu kwa wateja na upatikanaji wa umeme kwa wateja.
Mbele yako hizi ndio tunaona ni transformer mbili zenye ukubwa wa MVA 90 kila moja, na mradi uko katika hatua za mwisho, kwa sababu sasa hivi wateja tayari wanapata faida ya huu mradi, kwa maana kwamba wateja wanapata huduma kutoka katika hichi kituo, japokuwa vitu vingine vilivyokuwepo bado vinaendelea kwa ajili ya kufanya finalization ya kazi.